السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukiendelea kwenye majlis hii ambayo ni majlis ya tatu kwenye kuelezea habari ya vita vya Uhud. Kwenye darsa iliyotangulia tulitaja baadhi ya mawaqif almu'minin fi alghazwa, yani misimamo waliokuwa nao waumini wa kiume na waumini wa kike, kama tulivyotaja kina Ummu Sulaid wa ghairiha na kina Anas ibn Nadhr walivyojitolea kwenye vita hivi vya Uhud. Na leo biidhnillah tukiendelea vile vile kwenye baada ya kutangaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kauliwa, yani yapi ambayo yaliyotokea, yani na waumini walikuwa kwenye mashhad ya aina gani, yani ishaatu maqtali an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Ilipotoka hii habari kwa Mtume kauliwa, masahaba walisimama kwenye hali ya kisampuli gani? Walidhalika tulitaja huko nyuma kwenye masahaba ambao waliomuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako tayari wao wafe, lakini Mtume abaki hai. Tukataja kina Talha ibn Ubaidillah, tukataja kina Mus'ab ibn Umair, mpaka wakauliwa takriban watu saba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja baada ya mwingine, kwa kujitolea yeye ili Mtume abaki hai. Miongoni mwa wale waliouliwa tukataja ni Mus'ab ibn Umair, na Mus'ab ibn Umair aliuliwa na Ibn Qam'a al-Mujrim. Huyu bwana ndiye aliyemuua Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, na kwenye kumuua Mus'ab kaanguka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fadhanna annahu qatala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qam'a akaona kwa yeye amemuua Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, fansarafa ila almushrikin, bwana akaenda kwa makafiri akaanza kuwaenezea habari hii, inna Muhammadan qad qutil, yani Muhammad ashauliwa. Yeye alipompiga Mus'ab kaanguka, akaona huyo ni Mtume Muhammad. Kwa hivyo kaondoka na furaha akiwaambia Maqureish, Muhammad ashauliwa, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika sarakha inda jabali ainaini, mtu ambaye alikuja shaitan, fatasawwara ala surati Jual ibn Suraqa, akaja akajifananisha na sura ya sahaba huyu ambaye ni shaitan, lakini akapanda kwenye jabali hili, Jabal Ainain, akianza kuambia masahaba, akipiga ukelele, inna Muhammadan qad qutil. Kakariri hili neno mara tatu, inna Muhammadan qad qutil. Sura ikionekania huonekana ni nani? Jual ibn Suraqa ambaye ni sahabi.
Akatoa akapiga makelele haya mara tatu, inna Muhammadan qad qutil, na hakuna katika hao waliosikia ukelele huyo wa Jual ambaye alikuwa na shaka kwenye hili, kwa sababu wakiona kwa huyo ni sahabi na haya anayosema hayana shaka katika haya ambayo aliyoyazungumza. Faqala jamaatu min almuslimin, baadhi ya Waislamu waliposikia ukelele huyo wa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kad qutil, wakisema afala tuqatiluna ala dinikum, ikiwa Mtume kauliwa, kwa nini nyinyi hamupigani juu ya hii dini yenu mlionao ya Uislamu? Vile vile ala ma kana nabiyukum, kwa nini vile vile hamuendelei kupigana yale ambayo aliyokuwa nayo mtume wenu, hatta talqa Allah ta'ala shuhada, mpaka pale mkutane na Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa nyinyi mashahidi. Kwa hiyo Waislamu walikuwa na hali hizi mbili. Hii hali ya kwanza, waliposikia habari kwa mtume kauliwa, baadhi yao wakaambizana haya maneno, afala tuqatilun ala dinikum, kwa nini hamuendelei kupigana kwenye hii dini yenu, na mupigane kama vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipigania hii dini, ili muje kumkuta Allah kesho yaum alqiyama, mkutane naye mkiwa nyinyi ni mashahidi, mumeuliwa kwenye hivi vita. Waqala vile vile jamaa, baadhi ya Waislamu na wao wengine wakatoka na msimamo huu wakisema, laita lana rasulan ila Abdullah ibn Ubayya yakhudhu lana amanan min Abi Sufyan. Walipoona kwa mtume kashauliwa, wakasema haya maneno, laita lana rasul, tutamani tupate mtu tumtume aende kwa nani? Abdullah ibn Ubay ibn Salul, aende kwa huyo rais almunafiqin ambaye tulitaja. Huyu bwana alirejea na watu wangapi? 300 kwenye njia. Uhud watu walitoka 1000. Ikifika njiani Abdullah ibn Ubay ibn Salul karejea na watu 300, wakabaki Waislamu wangapi? 700. Hawa 700 ndio waliopigana. Sasa baadhi ya Waislamu walipoona kwa mtume kashauliwa, wakatamani nani ambaye ataweza kwenda kwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, huyo ambaye munafiq, rais almunafiqin, afanyeje? Yakhudh lana amana min Abi Sufyan, atutakie amani, atuombee amani, hivi vita vifanyeje? Vistopishwe, hiyo hakuna tena vita, atupe amani Abu Sufyan, ambaye Abu Sufyan hapo hajasilimu. Kwa hiyo huu ni hali au ni msimamo ambao waliokuwa nao baadhi ya Waislamu wakisema, ya qaum inna Muhammadan qad qutil, Mtume Muhammad kashauliwa, farji'u ila qaumikum, regeeni kwa watu wenu, kabla an yatukum fayaktulukum, kabla hawajakuja hawa kina Abi Sufyan na makafiri wenzake kuja kuwaua nyinyi. Lidha fakhtalata almuslimun fasaru yaktuluna ala ghairi shi'ar, ikawa sasa Waislamu wanachanganyikiwa, huku kupigwa kelele, mtume amfanyaje? Ameuliwa. Waislamu wamegawanyika mara ngapi? Wapili, wa kwanza sema tupiganeni mpaka tukutane na Allah tukiwa mashahidi. Atamani turegee tupate amani, Abu Sufyan atupe amani, vivita visha. Ikawa sasa Waislamu hawaonani, wanapigana min ghairi shi'ar, hakuna alama yenye kuwatambulisha kwa huyu ni Muislamu, hakuna tena, watu washaingiliana. Ndio tukataja mmoja katika waliouliwa hapa kwa njia ya kimakosa ni nani? Sahabi ambaye aliuliwa kwa njia ya kimakosa, man huwa? Babake? La, Hudhaifa, babake ambaye Husayn, ambaye inajulikania kwa jina mashhur Al-Yaman. Huyu bwana aliuliwa kwenye vita vya Uhud khata, na waliomuua ni nani? Waislamu. Baada kwa kuwashaingiliana hawatambuani, makafiri wamewazunguka, akamuua mwenzake mtu bila kujua, na ndio Hudhaifa akasema sitaki chochote mimi, madamu kauliwa kwa njia ya kimakosa sina haja ya chochote. Alikuwa ana haki pia kuitisha nini? Waman qatala mu'minan khata'a fatahriru raqabatin mu'mina wadiya musallama ila ahli. Kile akasema sitaki chochote mimi, sitaki dia wala nini, madamu yalitokea haya kasamehe, na hii iko kwenye sheria mtu kusamehe. Walidhalika Waislamu wakawa wanapigana min ghairi Shiar, washaingiliana, yakawafikia yale waliofikia. Walidhalika dhakara Allah subhanahu wa ta'ala almu'minin bima kana minhum, Allah akawataja waumini kwa yale ambao waliokuwa nayo juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa kupata habari kwa Mtume kafa. Allah subhanahu wa ta'ala akawazungumzia hawa masahaba, ndio ikateremka hizi aya Allah alipotaja wama Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutil inqalabtum ala a'qabikum waman yanqalib ala aqibayhi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin wama kana linafsin an tamuta illa biidhni llah kitaban muajjala waman yurid thawaba ad-dunya nu'tihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nu'tihi minha wa sanajzi ash-shakirin. Allah subhanahu wa ta'ala yalipokuwa haya yametangaa kwa waumini, kwa mtume kauliwa, wakaona kama dini ishafanyaje, ishakufa, dini nao pia ishaenda, mtume ashakufa, kama yatakuja maneno ya masahaba walioyataja mengine. Allah akateremsha hizi aya akiwaambia wama Muhammadun illa rasul, hakuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa ni mtume naye, kad khalat min qablihi rusul, kabla yake kulikuwa na mitume, walienda wapi? Kabla yake kulikuwa na mitume, walienda wapi? Walikufa. Afa in mata au qutil, lau atakufa mwenyewe, yani hatfa anfihi, yani bila ya mkono wa mtu, kafa tu mwenyewe kwa sababu katika sababu nyinginezo, au qutil, au kauliwa, itokee kuwa kauliwa, Allah waambie inqalabtum ala aqabikum, nyi mwaregea kwenye asili na dini mliokuwa nao, yani kurtadi, munaacha Uislamu. Waman yanqalib ala aqibai, atakayerejea kuacha Uislamu akarudi alipokuwa kwenye ukafiri, falan yadhurra Allah shay'a, hilo halimdhuru Allah kwa chochote. Kama ambao maarufu, si tukifanya khairi na taa, Allah anufaika na taa yetu. Tunapomuasi Allah, Allah anadhurika na haya maasi. Kwa hiyo manfaa ya taa yarudi kwa nani? Kwa yule ambaye anaifanya. Madhara ya maasi yanarudi kwa nani? Kwa mtu mwenyewe. Kwa hiyo Allah la yantafi bi ta'ati ahadin wala ma'siyati wala yadhurruhu ma'siyatu ahad, hanufaiki kwa taa yoyote wala hadhuriki kwa maasi yoyote. Ndio Allah akawaambia haya, afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum falan yadhurra Allah shay'a, hilo Allah halimdhuru kwa chochote. Nyinyi mkirejea kwenye ukafiri Allah hadhuriki na chochote. Lakini akisema wasanajzi shakir wasayajzi Allahu shakirin, Allah akisema tutawalipa wale waumini waliokaa na kushukuru kwenye hali waliokuwa nayo. Thumma qala wama kana linafsin an tamut, haikuwa nafsi yoyote ni yenye kutoweka kufa illa biidhnillah, ila kwa idhni ya nani? Kwa wakati umfanyaje? Umfika akaenda. Hakuna mtu ambaye ataacha hii dunia kabla wakati wake haujafika. Ingawa sisi tunasema kufa maskini, bado mdogo, hata wakati wake bado amempotezea maisha yake, bado mdogo maskini. Na kila mmoja ana wakati wake. Anayekufa mdogo wakati wake umefika, anayekufa kwenye hali ya makamu ndio wakati wake umefika. Hakuna mtu ambaye ataacha haya maisha kwa wakati wake ambao haujafanyaje, haujafika. Walidhalika vile vile Mtume akatuambiaje, inna an-nafsa lan tamuta hatta tastakmila rizqaha. Lakini kisha akasema faajmilu fi talab, nafsi yote haiwezi kuacha maisha haya kafa mpaka ile riziki Allah amemwandikia akamilishe. Ndio ulioandikiwa ukamilishe utakamilisha, lakini ikiwa hii ambayo si yako huwezi kuikamilisha. Waweza akachukua mkate akaweka hapa na usimeze, Allah akaifanyaje? Roho akaichukua kwa hii riziki wewe ilikuwa si ya kwako. Walidhalika Allah ndio akisema haya kuambia waumini masahaba, wama kana linafsin an tamut illa biidhnillah kitaban muajjala, hiyo ni ajali iliyowekewa wakati. Waman yurid thawaba dunya nuti minha, yule ambaye ataka malipo ya hapa duniani tutampeni, ambaye hana haja ya akhira, yeye afanya kwa ajili ya dunia, tutampa malipo yake kwenye dunia. Waman yurid thawaba al-akhirah nuti minha wa sanajzi ash-shakirin.
Na yule ambaye anayefanya lillah rajaa ma inda Allahi yawm alqiyama, tutawapa. Kwa hiyo kila mmoja atalipwa kwa nia yake. Wewe ikiwa wafanya kheri, lengo lako Allah akufungulie dunia tu, huna haja ya akhira, Allah atakupa. Lakini vile vile sio kila mtu, sio kila mtu anayetaka dunia ufanyaje? Upewa. Allah asema tutampa tunayemtaka. Sio kila mtu anayetaka dunia apewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Man arada alajilata, asemaje? Wa man arada alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha liman nurid, yani yule ambaye anayetaka ya haraka hapa duniani ufanye upate hapa duniani, Allah asema tutampa, lakini liman nasha, man nasha, yule ambaye sisi tunamtaka na kile tutakachompatia. Kwa hivyo sio kila mtu aweza pewa hii dunia. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja haya baada ile hala na jaza ambayo iliwafikia masahaba kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kauliwa, zikaja hizi aya kama namna tumetaja, inqalabtum ala aqabikum, akitafsiri al-Imam at-Tabari, yani irtadadtum an dinikum alladhi ba'atha Allahu Muhammadan bid-du'a ilayhi, yani munaacha dini ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingania kwenye dini hiyo. Vile vile qala Ibn Kathir rahimahullah akisema, lamman hazama man hazama min almuslimina yawm Uhud, walipokuwa wameshindwa walioshindwa katika Uislamu vita vya Uhud, na kutila man kutila minhum, na kuuliwa katika wale waliouliwa katika Waislamu, nada shaitan, kwa shaitani alipiga kelele, ambayo tumetaja shaitani alijifananisha na Juali ibn Suraqa radhiyallahu anhu, akawaambia ala inna Muhammadan qad qutil, akisema Ibn Kathir, wa rajaa Ibn Qam'a ila almushrikin, huyo karejea kwa makafiri, faqala lahum qataltu Muhammadan, mimi ndo nimemua Mtume Muhammad. Na tumesema Ibn Qam'a alimpiga nani? Alimpiga nani sahabi? Mus'ab, ambaye Mus'ab alikuwa mbele ya nani? Alipoanguka Mus'ab akaona ni nani? Ni Mtume. Lidha rajaa ila almushrikin, akamwambia mimi nimemua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawaqaa dhalika fi qulubi kathiri min annas, akisema Ibn Kathir, hili likawaingia wingi katika nyoyo za watu waumini. Wa'taqadu anna Rasulullah sallam qad qutil fahasala dha'fun wa wahnun wa ta'akhkhurun baina almuslimin. Walipopata hii habari Waislam, ikawafikia sasa unyonge na kujivuta kwao sasa Waislam kupigana, wakawa tupigania nini sisi? Tumeshauliwa, tupigania nini? Kama tumetaja haya maneno yaliyotangulia. Wa fi dhalika Ibn Kathir asema fa anzala Allahu ta'ala wama Muhammadun, ndo Allah kateremsha hizi aya akiwaelezea masahaba kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Vile vile qala ba'dhu ashab as-sakhara, wakisema laita lana rasulan, ambayo tumetaja haya maneno. Faqala Anas ibn Nadhr ya qaum in kana Muhammadun qad qutil fa inna rabba Muhammadin lam yuqtal faqatilu ala ma qatala alayhi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam Allahumma inni a'tadhiru ilayka mimma yaqulu haula wa abra'u ilayka mimma jaa bihi haula thumma shadda bihi sayfahu faqatala hatta qutil, kama tulivyotaja habari yake Anas ibn Nadhr kwenye darasa iliyotangulia, ambaye ikapigana huyo alipomwambia masahaba ikiwa Muhammad ameuliwa lakini bado Mola Muhammad yuko hai. Faqatilu, piganeni yale ambayo aliyofanya Mtume Muhammad apigane. Kisha akasema haya maneno, huyu bwana akatoa upanga wake akaenda akapigana. Tukataja katika habari yake huyu alipatikaniwa kwenye mwili wake ana alama ngapi? 70, baina upanga mshale, pigo upanga mikuki, kafika alama 70. Hakuna sahaba ambaye aliweza kumtambua huyu ni Anas ibn Nadhr isipokuwa nani? Dadake. Tena arafathu biish bibanani, wamwangalia vidole akamwona huyu ndiye ndugu yake huyu, kakake. Dadake ndio alomtambua huyu ndiye Anas ibn Nadhr, lakini masahaba wenzake hawakumtambua namna alivyokuwa Amekatakatwa na alama za mapanga kwenye vita hivi vya Uhud, radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika raja'at ta'ifatu min aljaysh ila almadina, kwenye vita hivi vile vile lilirudi baadhi ya jeshi likarejea Madina. Na hapa palitokea habari hii, Allah subhanahu wa ta'ala mwisho akawasamehe hawa, kwa sababu wao walikimbia wakakimbilia zao Madina, wengine walipanda juu ya jabali kama tulivyotaja, wengine wakapatiliza wakakimbilia Madina. Walidhalika ndio aya za Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqal jam'an innama istazallahum ash-shaytanu biba'dhi ma kasabu walaqad afa Allahu anhum inna Allaha ghafurun halim. Akisema Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah, asema dhukira fi sababi firarihim yawmaidhin, yani kwenye sababu ya hawa waliokimbia, innal ladhina tawallaw, wale ambao waliokimbia katika nyinyi Waislamu, yawma altaqal jama'an, siku yalipokutana makundi mawili Waislamu na makafiri kwenye vita vya Uhud. Innama stazallahum ash-shaytan ay da'ahum ash-shaytanu ila zalla, shaitani ndio waliowaita kwenye kuwaingiza kwenye henye hii teleza. Aliwaita na lipi shaitani? Ukelele ambao aliopiga akisemaje? Alisemaje shaitani? Inna Muhammadan qad qutil. Walipoona kusikia Mtume Muhammad akauliwa, watapiga nini? Wakapigana hao, wengine wakakimbia zao Madina. Qala innama stazallahum ash-shaytan biba'dhi ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum, lakini Allah kawasameh, inna Allaha ghafurur rahim. Ndo al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah asema sababu iliyowafanya hawa masahaba baadhi wakimbie siku hiyo ni pale waliposikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qad qutil, Mtume kauliwa. Fatarakhasu fil firar, wakaona ikiwa Mtume kauliwa tuna faida gani kubaki hapa? Hawa wakakimbia wakarudi wapi? Madina. Qalahu Ibn Abbas. Ibn Jawzi akinukuu haya kwa kuwa haya amesema na Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Kadhalika baada ya muda ikaja kufahamika kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakufa. Wa awwal man araf, wa kwanza ambaye katika sahaba aliyojua kwa Mtume hajakufa huwa Ka'b ibn Malik. Baada ya kuenezwa hii habari Mtume amekufa, ameuliwa na Ibn Kama, baadaye ikaja kubainika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajakufa. Falidhalika Ka'b ibn Malik fanada fi almuslimina yubashiruhum, akawanadia Waislamu akiwapa hii bishara. Lakini alipokuwa yuwanadi Mtume, faamarahu bisukut, kambe nyamaza. Amwambia Ka'b ibn Malik radiyallahu anhu, faamarahu bisukut. Limadha? Qala lialla yaftuna lahu almushrikun, ili wasije kujua baada ya mushrikina kweli huwa hajakufa, wakataka kuyamaliza. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia acha, usiwaambie Waislamu kwa kuwa mimi niko hai. Amba acha hiyo habari usiseme, ili hawa makafiri wasije kujua. Wao tayari washajua kwa Mtume ashakufa, ili isije kuwabainikia kumbe ni urongo, wakataka kuyafanya yao. Walidhalika ishara hii aya ambao tumeitaja kama namna walivyoizungumzia ahlul ilm rahimahumullah ta'ala. Thumma ba'da dhalika nihayat alghazwa, mwisho wa hivi vita makafiri walipokuwa wameshindwa ais kumaliza hizi vita binasrin hasim, yani kupatikana ushindi wa waziwazi. Na akaja Abu Sufyan akapanda kwenye sehemu za Shi'ab katika Jabal Uhud, akawa kwa sehemu ya juu. Faqala, akawa anawanadia wale Waislamu ambao walikuwa bado wapo wambakia, kina Umar, kina Abu Bakar wa ghairihim, akisema haya maneno: afil qaumi Muhammadun, yani huko nyinyi masahaba Muhammad yupo au ankufa? Faqala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, la tujibuhu, msimjibu, mwacheni aseme huyo. Faqala afil qaum ibnu Abi Quhafa, Nyinyi jemeni, kuko huko Abu Bakari au ankufa naye? Faqala, Mtume akamwambia la tujibuhu. Akasema tena Abu Sufyan, afil qaumi ibn al-Khattab, je, huko yuko Umar radhiyallahu anhu? Faqala, akasema inna haulai qutilu. Abu Sufyan, hawa wameuliwa wote, yani Mtume kauliwa, Abu Bakar kauliwa, Umar kauliwa. Faqala inna haulai qutilu falau kanu ahya la ajabu, hawa wameuliwa, la wangekuwa haya hawa wangeweza kustahimili, wangejibu. Aliposema haya maneno, falam yamlik Umaru nafsahu, Umar hakuweza kustahimili, akataka kujibu haya maneno. Faqala Umar, akatoa kelele akimwambia Abu Sufyan, kadhabta ya adu wallah abqaka Allahu alayka ma yukhzik, umekanyusha ewe adui wa Allah, bado sisi tuko hai, Mtume uko hai, Abubakar uko hai, mimi mwenyewe niko hai. Ya adu wallah abqa Allahu alayka ma yukhzik, yani Allah kubakishi yale ambayo yataka kukufanyia khizaya wewe Abu Sufyan. Qala Abu Sufyan, akasema tena a'la Hubal, yani Hubal yetu uko juu. Wakiona kwa hii nusra walioipata wameipata kwa sababu ya sanamu ya Hubal, kwa kuwa a'la Hubal, Hubal wetu uko juu. Na tukataja huyu Hubal ndiye awwalu sanamin ambaye alioingizwa wapi? Makka. Sanamu wa kwanza ambaye aliingizwa Makka ni huyu Hubal, na aliomuingiza ni Amr ibn Luhai al-Khuzai ambaye alienda kumchukua Yaman, faadkhalahu fi Makka fasarafa an-nasu min dini Ibrahim ila dini ish? Ibadat al-asnam. Ikawa ndio chanzo ya hapa dini ya Ibrahim ambayo ilikuwa iko kuzoroteka na watu kwenda kuabudu sasa huyo sanamu Hubal. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno yake akasemaje? Raaitu Amra ibn Luhai fi an-nar ay yajurru qasabahu fi an-nar, mimi nimemwona huyo Amr ibn Luhai al-Khuzai yajurru qasabahu fi an-nar, anakokota hizi tumbo zake akiwa uko ndani ya nini? Ya moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akambashiria moto. Kwa nini? Mtume akasema huyu ndiye wa kwanza aliyegeuza dini ya Ibrahim Makkah, kwa sababu ndiye aliyomleta sanamu, huwa Hubal. Walidhalika Abu Sufyan akasema haya maneno, a'la Hubal, yani Hubal wetu ndio uko juu, tumewashinda sababu ni Hubal ambaye huyu sanamu. Faqala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, hapa Mtume ndo hakuweza kustahimili. Mtume akamwambia ajibuhu, mjibuni huyo Abu Sufyan. Masahaba akamwambia ma naqul, tuseme nini? Faqala, Mtume akamwambia qulu Allahu a'la wa ajal, mwambie Allah ndiye aliye juu na ndiye aliyetukuka. Wakasema Allahu a'la wa ajal, wamjibu Abu Sufyan. Qala Abu Sufyan lana al-Uzza wala uzza lakum, sisi tuna sanamu Uzza ndiye ambaye ametupa hii nusra na nyinyi hamuna Uzza. Faqala an-nabii, Mtume akamwambia masahaba ajibuhu, mjibuni. Qalu ma naqul, wa Mtume tuseme nini? Qulu Allahu maulana wala maula lakum, waambieni Allah ndiye mwenye kunusuru sisi na nyinyi hakuna mwenye kuwanusuru nyinyi. Qala qulu, Mtume akamwambia. Qala Abu Sufyan, Abu Sufyan akamwambia tena yawmun bi yawmi badrin wal harbu sijal watajiduna muthlatan lam amur biha walam tusiuni. Awambia yawmun bi yawmi Badr, hii siku ya leo tumewalipizeni siku ya Badr. Siku ya Badri makafiri walifanyaje? Qutil sanadidi Quraish, wale ambao wa mabwana wa Kiquraish, kina Abu Jahal, kina Utba, kina Shaiba, kina Walid, hawote walifekwa wakauliwa. Sasa katika sababu tulizitaja ya ghazwatu Uhud ni kutaka kulipiza nini? Qisas, kulipiza qisas juu ya yale waliofanyiwa. Na yule ambaye alikuwa shadidi kwenye haya mmoja ni Abu Sufyan, kwa sababu wakaolewa nani? Waliuliwa wakwe zake wawili na shemeji yake nani? Utba ambaye ndiye mkwewe, kwa sababu Abu Sufyan akamwoa nani? Hindu bint Utba, na Shaiba ambaye ndugu yake Utba, na mtoto wao ambaye ni Walid ibn Utba. Na ndio Hindu vile vile alikuwa ni shadida mpaka akamwakilisha huyu Al-Wahshi radhiallahu anhu, Amwambie wewe kazi yako nitafute Hamza tu, wewe kazi yako tafute Hamza mtupie. Na taban alifanya kazi aliyopewa. Lakini leo tukimtaja Al-Wahshi tutasema sahabi radhiallahu anhu aslam, na ndiye alipomuua Musailima al-Kadhab akasema qataltu bihadha ar-rumhi afdalu rajulin wa qataltu bihi aduwa min aduwillah au min a'da'illah. Asema huu mkuki wangu umemuua mtu ambaye alikuwa ni bora, ambaye ni Hamza wa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile akasema huu vile vile umemuua mtu ambaye ni adui katika maadui wa Allah, ambaye ni Musailima, baada kwa yeye kudai ni mtume katika mitume waliotumilizwa. Walidhalika Abu Sufyan akamwambia haya maneno, yaumun bi yaumi Badr, hii leo tumelipiza siku ya Badr. Wal harbu sijal, yani vita ndivyo kawaida, leo utapata, kesho utapatwa wewe. Watajiduna muthla, nendeni mkawakute watu wenu, mtawadirika tumewafanya muthla, tumewakatakata. Na hii ilitokea, kuna wengine walikatwa pua, wakakatwa sehemu ya mikono wa ghairi dhalika. Asema na hilo halikunitia mimi ubaya, yani tu walipize yale waliofanyia. Ndio tukataja katika yaliyopatikania kwa kuwa Hamza kapasuliwa tumbo katika baadhi wanaotaja, na wengine utaja mpaka Hindu akatoa ini kala kalitafuna kisha kalitema. Ingawa baadhi wasema kisa cha Hindu kula ini ni ghairu sahiha, sio sahihi kama namna wanavyotaja baadhi ya ahli alilm rahimahumullah. Thumma ba'da dhalika insahab almushrikun, baada vita kuzishaisha, Abu Sufyan ashasema haya, wakafunganya mushrikun waenda zao. Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam akapeleka jamaa min ashabihi wakiongozwa na Ali ibn Abi Talib, lengo awafuateni hawa Makuraishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Ali, ukhruj fi athar alqawm, yeye na masahaba, fanzur madha yasnaun, tokeni nyinyi mwafuate hawa kwa siri siri, muangalie watafanya nini, wa madha yuriduna, wanataka nini. Fa in kanu qad janabu alkhayla wamtatu alibla fa innahum yuriduna Makkah, ikiwa tayari washachukua ngamia zao farasi wao, wanaelekea basi jueni hawa wanaenda zao Makka. Naweza wakawa hawa sasa warudi wapi? Madina. Sasa Mtume kaogopea, sio kawa hawa waenda wapi? Waenda Madina. Wakaanza kufanya nini kule? Wakaenda wakamaliza kilicho bakie, kwa sababu Waislamu wako huku. Kwa hiyo henda hawa wakaingia Madina, wakaenda wakaharibu na wakamaliza na kuwaua walioko Madina. Ndio Mtume akamwambia, hebu wafuateni hawa. Fakharaja Ali radhiyallahu an fi atharin fawajadu qad janabu alkhayla wamtatu alibl wawajjahu ila Makkah, wakawakuta tayari washachukua mafarasi wao, ngamia wao, hao wameelekea upande wa Makka waenda zao. Ali aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea habari kama tulivyotaja, kwa sababu vita vya Uhud zilikuwa ni kwenye siku ya Jumamosi kati ya mwezi wa Shawwal. Adhana muadhinun, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa hii habari na Ali kwa hawa wameelekea zao waenda zao Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamruhusu mtu anadi, adhana muadhinu nabii sallallahu alaihi wasallam fi nnas, kwamba jamani, tokeni muwafuate Makureishi. Sawa, Makureishi wanaelekea wapi? Wanaelekea wapi? Waenda zao Makka. Mtume alipopewa habari na Ali kwa kuwa waendao zao Makka hawa, Mtume sallam akamwamrisha mtu anadi, watu wajitayarishe, watoke wawafuate Makureishi. Faqala, Mtume akamwambia, man yadhhabu fi atharihim, nani ambaye atakayetoka kwenye kufuata athari zao. Aliponadi, yani kutoka kuwafuatia hawa madui, fantadaba minhum 70 rajulan, watu 70 wakajitokeza, akasema sisi Mtume tuko tayari tuwafukuze hawa, kuwafuatia hawa Makureishi. Mtume akamwambia, la yakhruju ma'ana illa man hadara bil ams Fastadhanahu Jabir ibn Abdullah al-Ansari fi al-khuruj ma'ahu faadhina lah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawambia hakuna atakayetoka kuwafuatia hawa Makureishi ila ni yule aliyehudhuria kwenye vita vya Uhud. Wapi? Jana. Kwa hiyo watu wakatoka na majeraha zao, watu wanjeruhiwa. Mtume asema hatoki mwingine ila hawa hawa. Ila Jabir hakuhudhuria kwa sababu Jabir alimwacha nani? Jabir ibn Abdullah ibn Haram al-Ansar hakuhudhuria kwenye vita vya Uhud sababu ya ishi? Alimwachia babake, akamwambia baba, akamwambia mwanaye Jabir, wewe kaa uangalie hawa dada zako, enda mimi nikifa huko, wewe ndo utakayewasimamia hawa, hakuna mtu mwingine. Na ndio Jabir akaachiwa watoto dada zake, akawa ndiye msimamizi. Na ndio hata kuoa Jabir alioa nani? Mke tayari ashaoleka, mke mkuu, hakuoa bikra. Alipoulizwa mbona umeoa mke mkuu, akasemaje? Akasema ili huyu aweze kuwasimamia hawa dada zangu, kwa sababu la angetoka msichana kama wale angeweza kuwasaidia na nini. Na ndio ulama wasema saa nyingine huja ikawa kuoa mke mkuu ni bora kuliko kuoa bikra, ingawa Mtume akasema halla bikra tulaibuha wa tulaibu, alipomwambia Abdullah ibn Amr, kwa nini usiwe msichana mdogo angalau akikuchezesha na uchezesha akicheka? Lakini huja saa nyingine kuoa mke mkuu pana ubora. Ukiangalia wewe pengine una watoto wa kike, hao watoto wa kike wanahitaji kufanyaje? Kulelewa. Uende kachukue na kisichana kama hao keke nyumbani, atawafanyia nini? Kwa hiyo ukamchukua mtu ambaye labda huyo ashapitia, ajua kulea, ili yale majukumu nyumbani yeye asimamie. Na ndio Jabir alipofanya, hakwenda kuoa msichana, kaoa mke mkuu ili hawa dada zake aweze kuwafanyaje? Kuwashughulikia. Radhiyallahu anhu. Jabir hakuhudhuria kwa sababu ya babake, lakini alimwomba Mtume Jabir kumwomba ruhusa, mimi naomba nihudhurie, nipe na mimi nafasi nitoke pamoja na Waislamu kuwafuatia hao makafiri. Na huku kutoka kwao ilikuwa ni kutoka irhaban liladui, kuwatishia hawa maadui, ili waonekanie Waislamu ingawa wamejeruhiwa, ingawa wamepigwa, lakini waonekanie bado wana nini? Wana nguvu na nashati. Kwa hiyo Mtume hakutoka ila irhaban, kuwatishia tu hawa makafiri, pamoja na shida na udhaifu na majeruhi wale ambao waliokatwa katika jihadi hii ya vita vya Uhud. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia tokeni, na wakatoka. Na ndiyo sababu ya hii aya Allah alipotaja kuwaelezea hawa waliotoka na majeraha zao, alladhina istajabu lillahi warrasuli min ba'di ma asabahumul qarh lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun adhim. Allah sema wale ambao istajabu lillahi warrasul, walioitikia mwito wa Allah na nani? Na Mtume. Mtume aliyoita mwito gani? Tokeni mwafanyeje? Mwafuatie hao maadui. Tena akisema min ba'di ma asabahum alqarh, baada kwa kuwa wamesibiwa na majeraha, wamejeruhiwa, wengine hata kutembea ni tabu, lakini Mtume akwambia tokeni hivyo hivyo. Lilladhina ahsanu minhum wattaqau ajrun adhim. Allah kawaahidi malipo makubwa ambao alowaandalia hawa. Dhakara al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala kwenye hii aya kwenye kitabu yake Sahih al-Bukhari fi kitabi at-tafsir, alipoitaja hii aya akataja hadith biisnadihi ila Aisha radhiyallahu anha, akisema Aisha li Urwa, ya ibna ukhti kana abawaka minhum az-Zubair wa Abu Bakr لما أصاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أصاب يوم أحد وانصرف عنه المشركون خاف أن يرجعوا قال من يذهب في أثرهم فانتدب منهم 70 رجلا قال كان فيهم أبو بكر والزبير. Aisha akimwambia Urwa Ibn Zubair, amwambia yabna ukhti, ewe mtoto wa dadangu, mtoto wa, kwa sababu Urwa mamake alikuwa ni nani? Asma bint Abi Bakar. Kwa hiyo Bakar alikuwa na Aisha na alikuwa na Asma, na Asma ndiye alikuwa mkubwa. Amwambia yabna ukhti, ewe mtoto wa dadangu, Kana abawaka minhum, walikuwa baba zako wawili ni katika hao wali aya alladhina stajabu lillahi war rasul. Babake wa kwanza ni nani? Zubair, au babake mzazi, si ndio? Na Abubakar ni nani? Sheikh. Kana abawaka minhum Az-Zubair wa Abu Bakar. Kwa hiyo babake Urwa ni nani? Bado tumesema Urwa babake ni Zubair ibn al-Awwam. Zubair kamoa nani? Asma bint Abi Bakar. Sawa? Aisha mwambia yabna ukhti kana abawaka minhum Az-Zubair wa Abu Bakar. Hii aya iliyoteremka baba zako wawili ni katika wale ambao walikuwemo kwenye kutoka kuwafuatia nani? Maqureish. Baba wa kwanza ni nani? Zubair. Huyu babake mzazi, si ndio? Na Abu Bakar ni nani? Babake wa pili? Babake mdogo? Bankwe. Kif? Baada tumesema Asma babake ni nani? Asma babake ni nani? Abubakar. Asma akaolewa na nani? Zubair. Kwa hivyo Urwa babake ni nani? Zubair, mamake ni Asma. Abubakar atakuwa nani yake? Babu. Abubakar ni babu yake. Akamwambia kana abawak, yani babako mzazi na babu yako. Sawa? Kwa hivyo Urwa amwita Abubakar ni babu kwa sababu ni mtoto wa Asma. Asma babake ni Abubakar. Asema lamma asaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma asaba yawm Uhud, yalipomfikia yale mtume kwenye siku ya Uhud. Wansarafa anhu almushrikun, makafiri wakaondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanadi, akimtoa mtu mwenye kunadi, nani atakayewafuata hawa Makureshi? Miongoni mwa hao tumetaja watu 70. Katika hao 70 watu wawili, nani nani? Abu Bakar na Az-Zubair radhiyallahu anhuma. Kadhalika dhakara Ibn Jarir at-Tabari biisnadihi ila Ibn Abbas akisema anna minhum, katika hawa watu 70 Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na Zubair wa Sa'da ibn Abi Waqas wa Talha ibn Ubaidillah wa Abdurrahman ibn Auf wa Abdullah ibn Mas'ud wa Hudhayfa ibn al-Yaman wa Aba Ubaida ibn al-Jarrah. Hawa wote walitoka kuwafuatia nani? Maqureish, baada ya amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ذكر القرطبي vile vile annahu nahadha ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam 100 rajulin min almu'minin, wasema vile vile walitoka watu 200 katika waumini kuwafuatia Maqureish baada ya ile habari. Na Waislamu wakatoka mpaka wakafika sehemu ambayo inajulikaniwa Hamra al-Asad. Ila Hamra al-Asad ndio vita hivi vinaitwa Ghazwatu Hamra al-Asad, lakini hakukupatikaniwa vita. Lakini katika idadi ya vita vinavyohesabika, hii vita iko katika wanaitaja ulama wa tarehe, Ghazwatu Hamra al-Asad. Walipofika hapa ndio ikapewa kwa jina hili Ghazwatu Hamra al-Asad, ni sehemu. Walipofika hapa fi talab al-aduwi ambaye na Abi Sufyan pamoja na wale ambao mushrikin na Abu Sufyan, marra bi Abi Sufyan rakab min Abd al-Qais, hawa wakapitwa na msafara Abu Sufyan ambao msafara wa Abdul Qais, wakawa tayari hawa jamaa wataka kugeuza sasa. Nani hao? Makoreshi. Wakajuti, kwa nini sisi tumewaacha wale? Kwa nini tusiwamalize wote tukabakisha hakuna kitu? Ikawa sasa wanapanga namna ya kurudi tena sasa kuwamaliza Waislamu kabisa. Wakakutana na msafara wa Abdul Qais. Abu Sufyan akauliza akawaambia, aina turidun, nyinyi mwakusudia mwenda wapi? Qalu nuridu almadina, amba sisi tuenda Madina. Qala walima, kwa nini siwapeni habari nyinyi kutoka kwangu mumfikishie Muhammad risala yangu. Wa ahmilu lakum hadhihi ghadan zabiban bi'ukadh idha wafaytum, awambia leo hii habari mtawafikisha, kesho nitakuja kuwabebesha mizigo ya zabib. Niwape, lakini hii habari munifikishie kwa Mtume, kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hawa wakakubali, wakaona sawa, madamu utatufanyia hivi, habari tutakufikishia. Wakaenda hawa wakapewa hizi habari na Abu Sufyan, wakasema mwambieni anna kad ajma'na as-sayra ilayhi, mwambieni Muhammad, sisi tumejikusanya tunarudi kwake, wa ila ashabihi, na kwa masahaba wake, linastasila baqiyatahum, twaja kuwamaliza hiyo hao waliobakia, tusibakishe yoyote. Ambaye hizi salamu mfikisheni, mkifikisha hizi salamu, mkirejea sisi, mkija kwenye soko la Ukadh tutawapeni zabib kwa kiasi ambao tumewambia, lakini fikisheni hizi salamu, mwambie sisi tumejipanga twarudi tena kwake na kwa masahaba tuwamalize waliobakia. Wakaenda hawa mpaka Madina, wakaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaifikisha hii habari kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume hakuna jawabu aliotaja isipokuwa akasemaje? Hasbunallah wa ni'ma alwakil. Alipopewa hizi salamu akasema hasbunallah wa ni'ma alwakil, na ndio ikashuka aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallah wa ni'ma alwakil. Alladhina qala lahum an-nas, wale ambao walipoambiwa na watu ambao hawa waliokutana na Abu Sufyan njiani wafikishe salamu kwa Mtume, wakawaambia inna an-nasa qad jama'u lakum, jueni kwa watu wanajikusanya kwa ajili yenu, yani Makoreshi, kwa kuwa wanajipanga tena waje kuwamaliza. Fakhshawhum, ogopeni, waogopeni hao. Lakini Allah sema fazadahum imana, hizi habari hazikuwatisha kwa chochote, bali ziliwaongezea nini? Iman. Na wakasema hasbunallah wa ni'mal wakil, Allah ndiye anayetutosha na yeye ndiye neema wa kutegemewa peke yake, Allah subhanahu wa ta'ala. Ambayo hii ni habari walioileta Maqureish kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Lakini walipojua kwa kuwa masahaba wametoka, hawakuwa tena na mpango wa kurudi, wakabidi waendelee na safari, wakarejea zao wapi? Makka, na vikaisha vita kwa namna hii. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa vita akaamrisha wale mashahidi wazikwe, amara bidafni shuhada, ambao walikuwa ni 70, waliuliwa masahaba 70 kwenye vita vya Uhud. Kwenye vita vya Badr makafiri waliuliwa wangapi? 70. Na walichukuliwa mateka wangapi? 70. Na kwenye vita vya Uhud masahaba na wao wakapatwa wakauliwa 70 shahidan. Akisema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, qutila min al-ansari yawma Uhud 70, yani watu wa Ansar wa Madina waliuliwa watu 70. Na ndio aya hii Allah alipotaja, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha, kwamba hilo la msiba ambalo nyinyi limewafikia hao Makureshi walipata mara mbili yao. Kwa wao waliuliwa 70 wakachukuliwa mateka 70. Lidha Jabir radhiyallahu anhu akisema fakana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yajma'u baina ar-rajulayn min qatla Uhud, akaamrisha wazikwe wangapi? Wawili wawili katika wale waliouliwa kwenye vita vya Uhud kwenye nguo moja, kwa sababu wao mashahidi walikuwa hawatolewi nguo, wanazikwa na nguo zao na damu zao, hawakuoshwa, hawakusaliwa. Na ni shahidi katika anayekufa kwenye vita haoshwi wala hasaliwa, anazikwa hivyo hivyo tu, anafungwa tu nguo moja na nguo zake zile za ndani anazikwa. Kama yule anayekufa kwenye haji anakoshwa, lakini hafungwi nini sehemu ya kichwa, wala hatiwi nini manukato, sanda zile zafukizwa zikitwa maperfume maudi, angalau anuke vizuri. Lakini shahidi anayekufa kwenye haji hafanyiwi hayo. Kwa nini Sheikh? Kwa nini hafanyiwi hayo? Kwa hiyo anachukuliwa hukumu ile ile ambayo alikuwa nayo kabla hajafa. Mtu akiwa kwenye haji hafai kutia manukato. Kwa hiyo madam ankufa kati ya haji kabla hajamaliza, kwa hiyo anazikwa vile vile, anaoshwa tu kawaida, lakini hatii manukato. Na Mtume akaamrisha yule aliyoangushwa na farasi akafa hapo hapo, akasema igsiluhu bima'in wa sidrin wala Tuhannituhu wala tughattu ra'sa, muosheni na maji na majani ya mkunazi, wala tuhannituhu, musimtie manukato wala musimfinike kichwa. Fa innahu yub'ath yawm alqiyamati mulabbiya, huyo akitoka kwenye kabri akifufuliwa atakuwa akileta talbia, labbaik allahumma labbaik. Ndio alotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika kwenye Uhud walikuwa wakizikwa wawili wawili, kwa sababu ni wengi, ikifukuliwa kila mmoja kaburi yake, watu watachoka, kaburi 70. Kwa hiyo ikawa kwenye kaburi moja wanazikwa sangine wawili wawili na sangine watatu watatu. Na alikuwa akitangulizwa yule ambaye ana Qur'ani nyingi, yule ambaye amehifadhi ndiye anayetangulizwa. Sawa, anatangulizwa kwenye nini? Kwenye lahad au anawekwa nyuma? Moja kutangulizwa. Mathalan zinkuja janaza mbili hapa na wote ni watu wa khairi, mume na mume wote. Lakini naweza kummoja, huyu mmoja ana afadhali, huyu ni hafidh mathalan, kwa hiyo amemzidi mwenzake, kwa hiyo huyu afaa atangulizwe. Akitangulizwa anawekwa huku mbele, anakuwa nyuma. Mnafahamu hizi mbili janaza ya kutanguliza hapa. Kutanguliza ni hii ambayo imewekwa mbele, kisha hii, au hii ndio imetangulizwa? Hii ndio imefanyaje? Inautangulizwa. Ile inayokuwa karibu na imam ndiyo ambayo imefanyaje? Ndio ile kwa mbele hiyo. Sawa, ile ya kule huwa imecheleweshwa. Na hivyo hivyo kitokea mume na mwanamke, mume na mke, anayewekwa karibu na imamu ni nani? Mwanamume. Kwa hiyo ndio kutanguliza. Sasa na kwenye kabri wakawa kabri moja wanazikwa wawili wawili. Sawa, yule ambaye alikuwa ni hafidh likitabillah ndiye anatangulizwa, huyu mwingine anakuwa mbele yake, lakini huyo anatanguliza fi lahad au fi ish, kwenye ule mwanandani. Falidha qala thumma yaqul ayyuhum akthar akhidhan lilquran faidha ushira lahu ila ahadihima qaddamahu fi lahad, anapoashiriwa kwa huyu ndiye hafidha likitabillah, ndiye anaitanguliza kule ndani kwenye mwana ndani. Sawa, tofauti kusalia na kule mwana ndani, moja mwana ndani, ndio ile sehemu ambayo kila mmoja tutaifikia sisi. Nasallallahu salama wa husna al-khatima inshallah. Anatangulizwa yule ambaye ni hafidh likitabillah kwenye ule mwana ndani, kisha wa pili anakuwa nyuma yake. Lakini si sharti ambatanishwe, sio kwa kuwa wameambatanishwa hivi ubavu kwa ubavu. Sengine hapa inaachwa sehemu hapa inayotenganisha, lakini huyu ametangulia, huyu yuko nyuma. Waqala ana shahidun ala haula yawm alqiyama, Mtume akisema mimi ni shahidi kwa hawa, nitawatokea ushahidi hawa mashahidi kesho yawm alqiyama. Walidhalika wakazikwa na damu zao, wala hawakuoshwa, isipokuwa masahaba wawili ambao tulitaja hawa walioshwa kwenye vita vya Uhud na walioshwa na malaika. Na nani hao? Masahaba wawili ilitokea wakaoshwa na malaika, Handhala ibn Amir na nani? Wa pili Hamza ibn Abd al-Muttalib, ammi yake Mtume. Mtume sallam akasema hebu kamuulizeni mke wake huyo Handhala. Akaenda akapelewa habari, akasema Handhala aliposikia ukele wa jihad alifanyaje? Alitoka na yeye akiwa ana janaba. Kwa hivyo hakuoga janaba, akakimbilia, akaona labda nkuchelewa, akatoka. Mtume sallam akamwambia ali hadha, kwa sababu hii ndio malaika wakafanyaje? Wakamosha. Kwa hiyo alimosha kwa sababu ana janaba. Katika riwaya ambazo zimekuja kama tulivyotaja na Sheikh Al-Albani amezifanyia tahsin kwenye riwaya hizo. Kadhalika min almushrikin waliuliwa 22 rajula, makafiri waliuliwa 22 na mmoja akachukuliwa mateka. Katika makafiri 22 waliuliwa na mmoja akachukuliwa mateka, ambaye akiitwa Abu Uzza Ash-Shair. Huyu kachukuliwa mateka, kisha kutila sabra, kafungwa mahala, kauliwa. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu bwana alikuwa kwenye vita vya Badr, kisha Mtume kamwachilia bure, kama nenda wewe, shakupa amani, lakini ahad Usirudi tena kufanyaje? Kupigana na sisi. Lakini ilipokuja vita vya Uhud, bwana akahudhuria na akabahatika, akaingia tena, akashikwa mateka. Mwisho akafanyaje? Akauliwa Sabra huyu ambaye ni Abu Uzza ash-Sha'ir. Walidhalika makafiri waliuliwa 22 na masahaba waliuliwa 70 kwenye vita hivi vya Uhud. Wa naktafi insha Allah bihadha alqadr wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.